Mpendwa mtazamaji wa TV Tumaini, karibu katika tafakari ya neno la Mungu siku ya Jumamosi. Mimi naitwa Padre David Joseph Ngate, padre wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, paroko msaidizi wa parokia ya Bikira Maria Mama wa Kanisa Goba Kunguru. Masomo yetu siku ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 11. Injili takatifu inatoka katika kitabu cha Mwinjili Luka sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 9. Tusikilize Injili. Wakati huo walikuwapo watu waliompasha Yesu habari ya Wagalilaya wale ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao. Akawajibu akawaambia, Je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote hata wakapatwa na mambo hayo? Nawaambia sivyo. Lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Au wale 18 walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, mwadhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu? Nawaambia sivyo. Lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Uukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo uukate. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji wa TV Tumaini, karibu katika tafakari ya neno la Mungu siku ya Jumamosi. Bwana wetu Yesu Kristo anatupa mwaliko wa kufanya toba ya kweli. Toba ya kweli ndicho kitu kinachotuunganisha sisi na Mungu wetu. Kwa udhaifu wetu wa kibinadamu, mara kwa mara tunamkosea Mungu, mara kwa mara tunaanguka katika dhambi, lakini tuna sehemu ya kukimbilia, tuna sakramenti ya upatanisho ambayo inaturudishia mahusiano yetu mazuri na Mungu. Sakramenti hii inatuponya na kutufanya wapya kabisa. Katika sakramenti hii ya kitubio, sote wa Kristo tunaunganishwa mmoja mmoja na Mungu wetu. Tunaunganishwa kila mmoja na Mungu baada ya kumkosea. Kwa hiyo mwaliko huu anaotupatia Bwana wetu Yesu Kristo katika siku ya leo Jumamosi, tuutumie vizuri. Tuutumie vizuri, kwanza kabisa kutambua makosa yetu, kuyajutia na kuweka mpango mkakati wa kuyaacha. Tunao mfano mzuri katika kitabu cha Yona sura ya 3 aya 4 hadi ya 9. Watu wa Ninawi walipomkosea Mungu, Mungu alimtuma mjumbe wake Yona aende akawahubirie juu ya ghadhabu, juu ya hasira aliyokuwa nayo ya kutaka kuangamiza mji wote. Yona akaenda akahubiri, watu wa Ninawi wakampokea, watu wa Ninawi wakaongoka, wakavaa magunia, wakavua mavazi yao mazuri, wakamrudia Mungu kwa kutubu, wakamrudia Mungu kwa kujuta, wakamrudia Mungu kwa kufanya toba ya kweli, wakamrudia Mungu pia kwa kufunga. Vivyo hivyo na sisi katika maisha yetu, tunapomkosea Mungu kwa udhaifu wetu wa kibinadamu, basi tukumbuke wajibu wetu wa kutubu, wajibu wetu wa kufanya toba ya kweli, kama toba aliyofanya Petro. Petro baada ya kumkana Bwana wetu Yesu Kristo mara tatu, alilia, alijuta, alihuzunika, akamuomba Mungu msamaha. Kwa hiyo mimi na wewe, mwaliko huu ambao Kristo anatupatia Kwamba tusipotubu matokeo yake tutaangamia. Basi ili tusiangamie, ili tuwe na amani ya kweli katika maisha yetu, ili tuwe na furaha ya kweli katika maisha yetu, basi tumrudie Mungu hapa na pale tunapotubu, hapa na pale tunapokosa, tumrudie Mungu katika sakramenti hiyo ya upatanisho. Mungu atusaidie katika siku ya leo, daima tuweze kuijongea sakramenti hiyo mara kwa mara pasipo kuchoka. Tuijongee sakramenti hiyo kwa upendo, kwa amani na furaha, ili tuweze kujipatanisha na Mungu wetu. Tumsifu Yesu Kristo.